Ukweli ni kwamba Young Africans walimnyanyasa sana Feisal wakati ule akiwa yuko kwenye kikosi chao na wakati ule anataka kuondoka. Walimnyima haki yake ya msingi ya kutaka kuondoka kiutaratibu ambao unatakiwa. Mwisho siku walisababisha mpaka ikabidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan aingilie kati sakata la Feisal Salum na Young Africans, kitu ambacho kilipelekea Feisal akaondoka kwenda Azam FC, lakini kwa masimango makubwa, ama akiwa akaondoka akiwa hana mahusiano mazuri ama maelewano mazuri na viongozi wa Young Africans, kitu ambacho kwenye mpira kinakuwa sio kizuri sana, kwa sababu mara nyingi wachezaji ambao wanaweza kuondoka kwenye timu wakiwa na hali ya sintofahamu au kutokuwa na mahusiano mazuri na viongozi wengine, kidogo inaweka picha ambayo sio nzuri sana, na hicho ndio kitu ambacho kilitokea kati ya Feisal Salum na Young Africans. So kuondoka kwake kwenda Azam FC kuliwachukiza mashabiki wengi wa Yanga, lakini pia kuliwachukiza pia wanachama wengi wa Yanga, lakini pia Yanga kama club haikumtendea haki Feisal Salum kwa sababu wakati ambao wametaka kuondoka kwa maelewano mazuri, wao hawakutaka aondoke maelewano mazuri, walitaka kumzuia, kitu ambacho kilishindikana, na mwisho wa siku akaenda Azam FC. Na baada ya kufika Azam FC amekuwa kwenye kiwango bora sana, na sasa hivi tena Yanga ndo anamhitaji. Kama ingekuwa mimi ndo Feisal Salum nisingerudi Yanga hata wanipe shilingi ngapi, nisingerudi Yanga kwa sababu Yanga ni timu ambayo haina tabia ya kumruhusu mchezaji aondoke kwenda kutafuta riziki sehemu nyingine pale ambapo fursa imepatikana. Kwa mfano angalia, leo Clement Mzize amebanwa mpaka sasa hivi imefika time sasa nadhani wenyewe yeye mwenyewe ameona mkataba wake unaisha unaelekea mwishoni na amegoma kusaini mkataba mwingine, ndio maana wameamua kumruhusu aondoke mwishoni mwa msimu, lakini pia hakuna uhakika kama atamruhusu aondoke moja kwa moja ama la. Lakini pia kama kina Stephane Aziz Ki wamepata ofa nyingi, kuna uwezekano wasiruhusiwe kuondoka, ingawa bado mpaka taarifa ambazo zinaeleza mpaka sasa ni kwamba tayari wameruhusiwa. Maanake Yanga ni timu ambayo ina tabia ya kubania wachezaji, sio timu ambayo ina tabia ya kuacha wachezaji wafanye kitu kizuri kwa ajili ya maisha yao, ila ni timu ambayo ina tabia ya kutazama zaidi interest zake binafsi kuliko interest za mchezaji, kitu ambacho kinapelekea wakati mwingine wachezaji kupishana fursa mbalimbali. Wamewahi kumnyima maisha mazuri sana Mrisho Khalfan Ngassa, alipata ofa nyingi sana kipindi cha nyuma kwenda ES Tunis, walimzuia, akatakiwa na timu kubwa barani Afrika walimzuia, lakini mwisho wa siku walivyoisha walimwacha na hakuna hata mtu ambaye alijali kuhusu Mrisho Ngassa. Lakini kama kipindi kile wangemruhusu akaondoka, angetengeneza utajiri mkubwa sana, na mwisho wa siku maisha yake yangekuwa mazuri. Na hata Simon Msuva mpaka anaondoka kutoka Difaa El Jadida kutoka Yanga, aliondoka kwa sababu Yanga ilikuwa haina hela. Maanake wale zile hela za Simon Msuva walikuwa wanazihitaji kwa ajili ya uendeshaji, lakini na uhakika kama Yanga ingekuwa ni timu ambayo ilikuwa na pesa kwa wakati ule, hata Simon Msuva asingeruhusiwa kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans na asingeruhusiwa kwenda popote, na angeendelea kuitumikia Young Africans, pengine mpaka leo angekuwa yuko Yanga. Lakini kwa sababu Yanga ilikuwa na ukata wa fedha, ile ilichangia wao kumruhusu kuondoka kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. So ukitazama Young Africans ni timu ambayo imekuwa ikibania sana wachezaji, na hata Feisal Salum akijichanganya tu akirudi Yanga kasaini mkataba, hata kama atapata ofa kwenda wapi, hawezi kuruhusiwa kwenda kuondoka. Lakini pia mimi sitamani Feisal ajiunge na ajirudi Yanga kwa sababu Yanga haikumtendea haki. Yaani Yanga ilimnyanyasa sana Feisal. Yanga ilimfanya Feisal akapitia magumu. Just imagine mtu alikula mpaka ugali na sukari, unaona kwa masihara. Sijui kama ilikuwa ni kweli au nini, lakini kwa sababu alizungumza Feisal mwenyewe tunaamini kwamba ilikuwa ni kweli. Unajua anavyozungumza mhanga, maana yake yeye kile ambacho kilitokea ndo anakielewa vizuri zaidi. Maana kwa sababu alizungumza mwenyewe tunaamini kwamba ndio kitu ambacho kilitokea. So kwa Yanga haikumtendea haki Feisal, kwa hiyo sioni sababu yeye kuja kurudi tena Yanga, kwa sababu Yanga ni wana roho fulani hivi ya si niseme roho gani ya kikatili fulani. Yaani hawana tabia ya kuruhusu wachezaji wanaopata fursa nyingine kwenda, na hizi timu ambazo zinatofautiana na uchumi. Yaani kwa mfano mchezaji ambaye anacheza Yanga hawezi kulipwa sana na mchezaji wa Mamelodi, lakini pia mchezaji wa Mamelodi hawezi kulipwa sana, mchezaji wa Yanga hawezi kulipwa sana na mchezaji wa Al Ahly. Kwa hiyo inapotokea fursa mchezaji anapata sehemu ya kwenda, basi aachiwe aende, lakini kwa sababu Yanga hawana utamaduni wa kuruhusu wachezaji wanapopata fursa ya kuondoka, basi hakuna sababu ya Feisal kurudi pale. Na nafikiri kuna timu ambazo Feisal anaweza kwenda na zikamfungulia milango mizuri tu, ikiwemo Simba. Simba ni timu ambayo haina tabia ya kumbania mchezaji. Yaani inapotokea fursa ikapatikana, wao wanakuachia unaondoka unaenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Ni kwa sababu huu ni mpira wa miguu, ni mchezo ambao wakati mwingine fursa huwa zipo. Sasa inapotokea fursa zinapatikana na unashindwa kwenda kuikimbilia hiyo fursa, maana yake inakuwa ni ngumu sana wewe kufanikiwa kwenye maisha yako. So akienda kujiunga na timu kama Simba itamsaidia kupata fursa mbalimbali, kwa sababu si ikitokea amepata timu anaruhusiwa kwenda. Lakini pia Simba sio timu ambayo ina tabia ya kubania wachezaji, ni timu ambayo iko fair sana kwa wachezaji, lakini hata kulipa vizuri pia Simba inalipa vizuri. Lakini pia Simba ni timu ambayo ina status kubwa barani Afrika kuliko Yanga. Yaani Yanga ni timu ndogo sana barani Afrika, tofauti na Simba ambao unaona iko Yanga hata kwenye nafasi 10 za juu haipo, lakini unaona Simba iko nafasi ya 4 kwa bora barani Afrika. Maanake ukienda kwenye timu kama Simba kuna status fulani ambayo unaitengeneza. So naamini kwamba Feisal ni bora aende zake Simba kuliko kwenda Yanga, kwa sababu Yanga kwanza haijawahi kumthamini, lakini pia Yanga sio timu ambayo iko kwenye renki za juu kama Simba. So kama atachagua kwenda Simba over kwenda Yanga, kwake itamsaidia zaidi kutengeneza career yake, lakini pia kama atapata fursa ya kwenda nje ni bora zaidi kuliko kubaki kwenda Yanga. Mimi sitaki kusikia kabisa issue ya Feisal kwenda Yanga, kwa sababu Yanga hawana roho fulani hivi ya kikatili, yaani sio watu ambao wana tabia ya kuwafungulia wachezaji milango pale ambapo fursa zinapokuja kupatikana. So wanachopaswa kufanya ni kuhakikisha kwamba wananufaika wao, lakini sio mchezaji kunufaika. Kwa hiyo mimi binafsi yangu natamani kumuona Feisal Salum anaenda Simba au timu nyingine yoyote, lakini isiwe kwenda Yanga, kwa sababu naamini kwamba Yanga haiwezi kumpa Feisal Salum kile ambacho anakihitaji kwenye career yake ya mpira wa miguu.